Nature au asili mara nyingi huwa inatupatia ishara katika ndoto zetu, lakini watu wengi huwa hawazielewi ishara hizi, na watu wengi huwa wanaamini kwamba ishara ya kuwa tajiri ni kuota mapesa mengi au umeokota mahela mengi, manotinoti, au umejenga jumba kubwa. Basi wanaamini kwamba hapo ndo wanaonyeshwa ishara ya utajiri. Lakini tukija katika nature au asili, haipo hivyo. Na jambo la kushangaza zaidi, pale unapoota unaokota hela, mambo huwa yanakuwa ni kinyume. Kuota unaokota hela ni ishara ya kupoteza, hasa unapookota sarafu. Ndoto za utajiri huwa zina ishara zake maalum ambazo inawezekana watu wengi huwa wanaziona kwenye ndoto, lakini hawaelewi maana yake. Kwa hiyo wanaishia tu kupuuzia. Naomba tu nikwambie kwamba ni muhimu kuelewa maana ya ndoto, kwa sababu ndoto huwa zina uhusiano wa kina na moyo pamoja na ufahamu wetu. Kwa hiyo basi, katika video hii nitaelezea ishara zinazoonekana kwenye ndoto zetu ambazo huwa zinamaanisha kwamba utajiri unabisha hodi katika maisha yako. Hivyo nakuomba unitegee sikio lako kwa makini sana. Nikuombe tu wakati unaendelea kutazama video hii usisahau kusubscribe kwa sababu utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata video zetu zinazofuata. Karibuni sana. Ndoto namba 1 ni ndoto inayohusiana na maji. Maji huwa yanaaminika kuwa na uhusiano mkubwa sana na pesa. Maji na pesa vyote vina asili zinazofanana, yaani vinatiririka au vinaondoka kama usipovitunza vizuri. Kwa hiyo kama katika ndoto yako utaona maji, yaani ndoto ya aina yoyote ile, lakini kukawepo na maji, hiyo ni ishara ya kwamba utajiri unakuja. Kwa mfano, unaweza ukaota mvua inanyesha sana, au unaweza ukaota unachota maji kisimani, unaogelea mtoni, mafuriko yametokea, upo baharini. Hizo zote ni ishara ya kwamba utajiri unakukaribia. Ishara nyingine ni kuona rangi nyeupe katika ndoto. Rangi nyeupe bwana, huwa inahusishwa na amani pamoja na ustawi. Kwa hiyo kama ukiona rangi nyeupe, yani kitu chochote chenye rangi nyeupe katika ndoto yako, hiyo ni ishara ya utajiri pamoja na bahati nzuri. Kwa mfano, unaweza ukaota maua meupe, nguo nyeupe, milima iliyofunikwa na theluji. Hizo zote ni ishara kwamba utajiri unaingia katika maisha yako. Pia unaweza ukaota bendera nyeupe. Hiyo ni ishara ya ustawi katika maisha yako. Na pia katika hii ndoto ya rangi nyeupe unaweza ukaona mwanga mweupe katika ndoto yako. Hiyo pia ni ishara nzuri ya utajiri. Kwa hiyo hapo haimaanishi unaota kitu gani katika ndoto yako. Inaweza kawa kuna mambo mengi yanatokea, lakini ndani ya hayo mambo ukaziona hizo ishara ya vitu vyeupe vyeupe. Hizo ni ishara za utajiri. Ishara nyingine ni matunda katika ndoto. Hapa huwa kuna mambo mengi sana huwa yanatokea. Unaweza ukaota unakula matunda au mti umejaa matunda kama maepo, machungwa, maembe na kadhalika. Basi hiyo huwa ni ishara nzuri sana. Yaani hapo maana yake utapokea pesa hivi karibuni. Kwa hiyo kama uliota hivyo au huwa unaota hivyo mara kwa mara, basi zidisha maombi yako ili Mungu aweze kufanikisha kile kilichokusudiwa katika maisha yako. Ishara nyingine ni maua katika ndoto. Yaani unaweza ukaota upo kwenye bustani nzuri ya maua. Hapa nazungumzia maua kwa ujumla, yanaweza yakawa na rangi yoyote ile. Kwa hiyo utakapoona maua katika ndoto yako, hiyo ni ishara ya kwamba milango yako ya utajiri inafunguka. Na pia katika ishara hii ya maua unaweza ukaota mtu amekuletea maua au wewe mwenyewe umeenda kuchuma maua sehemu fulani. Ishara nyingine ni wanyama katika ndoto. Wanyama katika ndoto pia huwa wana umuhimu maalum.
Kwa mfano tembo, farasi, ng'ombe, nyati, nyoka mweupe, tumbili, nyangumi, kasa na kulungu. Hao ni ishara ya kwamba utafaidika wakati ujao. Pia kama ukiona nyuki katika ndoto, hiyo ni bahati nzuri na inaaminika kuwa mtu huyo ambaye ameota kuhusiana na nyuki atabarikiwa sana na utajiri katika akaunti zake za pesa. Yaani ishara hii ya nyuki huwa inakuwa na nguvu sana katika maisha ya mtu. Hapa ndo pale mtu anashtukia tu watu wanakosea miamala inakuja kwake, alafu hata hawamuulizi arudishe, au unaokota hela. Yaani kwa ufupi ni wingi wa pesa unakuwa unakufuata. Lakini make sure unapopata ishara hii, zidisha pia na maombi kwa Mungu ili hiyo ndoto iweze kufanikiwa. Ishara nyingine ni nafaka katika ndoto. Kama ukiota unapanda mlima ambao umelimwa nafaka, kwa mfano mahindi, ngano na kadhalika, basi hiyo inaashiria kwamba mali hivi karibuni au pesa hivi karibuni zitagonga mlango kwako na kufika nyumbani kwako. Ishara nyingine ni vyombo katika ndoto. Ukiona chombo kilichojaa maji katika ndoto, haijalishi hiyo ndoto yako ilikuwa inahusiana na nini, lakini ndani yake kukawa na habari ya chombo ambacho kimejaa maji, hiyo ni ishara ya bahati nzuri na ustawi katika maisha yako. Pia kama ukiona vyombo vya udongo, hiyo ni ishara ya kubarikiwa utajiri mwingi na ardhi kwa muda mfupi. Ishara nyingine ni kuota unahifadhi pesa sehemu salama. Hii ni pale unapoota aidha umepewa pesa au una pesa na umekwenda kuhifadhi sehemu salama ili uzitunze, kama vile kwenye kopo, drawer, bakuli lenye mfuniko au benki. Yaani sehemu yoyote ile ambayo wewe unaona ni salama. Hiyo ni ishara ya kwamba utakuja kumiliki pesa nyingi sana. Ishara nyingine ni kuona angelic numbers katika ndoto. Na namba hizi ni 777 au 777. Hizi ni namba ambazo malaika huwa wanazitumia kufikisha ujumbe kwa mhusika. Sasa kama huelewi utabaki tu katika fumbo. Lakini kwa sababu leo nimekujuza, naamini utakuwa unaelewa kuanzia sasa. Hii ni namba kubwa sana ya utajiri, na mtu yeyote atakayeiota hii basi atakuwa tajiri muda mfupi ujao. Unaweza kuziona namba hizi zenyewe katika uhalisia katika ndoto yako, au unaweza ukaoneshwa kimafumbo. Labda unaweza kuona wanyama 7 wapo katika mafungu matatu. Yaani hayo mafungu matatu yote yana wanyama 7 7. Au pia unaweza kuona miti 7 7 imejipanga katika mafungu matatu. Yaani kila fungu lina miti 7. Hiyo ni ishara ya utajiri mkubwa sana ambao unakujia. Pia ishara nyingine ni kuota unafanya mtihani na umefaulu kwa alama za juu. Yaani hadi watu wengine wanakusifia. Ukiota ndoto hiyo, jua wewe utakuja kuwa na pesa na utaanza kuzipata baada tu ya kuota ndoto hiyo. Ishara nyingine ni kuota umekuwa rais ama mkubwa katika nchi na watu wanakushangilia na kukuheshimu. Hii bwana ni bonge la ndoto ambalo lina ishara ya kuja kuwa tajiri na nguvu kubwa na umaarufu mkubwa sana. Kwa hiyo unapoota ndoto hii usije kuipuuza. Ina maana nzuri sana katika maisha yako. Ishara nyingine ni kuota umepanda mlima mrefu sana kwa tabu na ukafika kileleni juu kabisa. Ulipofika ukajikuta unaamua kukaa huko na usirudi tena kule ulikotoka. Sasa amini na kuambia, ukiota hivi wewe ni tajiri na utabaki kuwa tajiri. Urefu wa mlima ndio ukubwa wa utajiri wako. Kwa hiyo unapoota ndoto hii, endelea kumsihi Mungu aendelee kudhihirisha kile alichokikusudia katika maisha yako.
Ishara nyingine ni kuota mwanamke amejifungua mtoto wa kike na wakati mwanamke huyo sio mjamzito. Au mwanaume anaweza kuota mkewe au mpenzi wake amejifungua mtoto wa kike. Ukiota hivi, sahau kabisa kuhusu njaa au shida. Lakini katika ndoto hii angalizo linahitajika. Ndoto hii haitakiwi uwe unaiota mara kwa mara, kwa sababu pia huwa inahusishwa na jini mahaba. Kwa hiyo kuwa makini katika hilo, inatakiwa uiote mara moja tu. Ishara nyingine ni kuwaona mababu katika ndoto. Hapo unaweza ukaota ndoto halafu ukamwona babu mzaa mama yako au mzaa baba yako ambaye tayari alishakufa. Inaaminika kwamba kuwaona mababu zako katika ndoto inamaanisha kwamba wanakubariki. Pia katika ndoto yako kama ukiona mishumaa au mbalamwezi, hiyo inamaanisha bahati nzuri katika pesa. Ishara nyingine ni kupaa katika ndoto. Kama umeota ndoto ya kupaa hasa katika yale mazingira ya nyumbani kwako, yaani unaenda alafu unageuza unarudi, alafu unatua vizuri kabisa bila kuumia wala kupata shida yoyote, hiyo ni ishara ya mafanikio makubwa sana yanayokujia hivi karibuni. Kama wewe ni mwajiriwa, basi tarajia kupandishwa cheo hapo kazini, au kama wewe ni mfanyabiashara, basi tarajia kupata wingi wa pesa katika biashara yako. Na kama kuna dili ulikuwa unalisikilizia, basi tarajia hilo dili linatiki muda si mrefu na pesa nyingi zitakujia pamoja na mafanikio tele. Na inakupasa ujue kwamba ndoto hizi huwa haziji bila Mungu kuamua kukuotesha, kwa sababu ndoto njema zote ambazo ni za mafanikio huwa zinatoka kwa Mungu, na hakuna mtu mwingine yoyote mwenye uwezo wa kukutengenezea kuota ndoto hizi. Na nikupe siri moja, ndoto ambazo huwa zinatoka kwa Mungu huwa hazimtishi mtu anayeota wala kumletea uoga. Kwa hiyo kama utaota ndoto, hata kama zina ishara ambazo nimezitaja katika video hii, lakini zikawa zinakutisha au zinakuletea uoga, basi jua kabisa kwamba hizo ndoto hazitoki kwa Mungu. Ndoto zinazotoka kwa Mungu huwa hazimpi uoga yule anayeota wala hazimtishi. Na ndio maana huwa tunashauriwa kwamba unapoota ndoto mbaya, amka hapo hapo, anza kuikemea, kwa sababu mara nyingi ndoto za hivyo zinazokutisha, kukufanya utetemeke, huwa hazitoki kwa Mungu. Ni ndoto ambazo zinatoka kwa adui. Kwa hiyo kuwa makini katika hilo. Na pia kuna baadhi ya ndoto huwa hazitokei kweli katika uhalisia wa maisha mpaka ufanye jambo fulani. Kwa mfano, wewe umepata ishara ya kwamba utakuja kuwa tajiri, halafu ukaanza kuwa mzembe kwenye biashara yako, ukaanza kupuuza, unatukana wateja, usitarajie muujiza. Hapo inamaanisha kwamba unapopata ishara, zidisha juhudi katika hiyo biashara yako au katika hiyo kazi unayoifanya, kwa sababu huwezi jua baraka zitakuja kwa namna gani. Kwa hiyo ndoto hizi zisije zikakufanya ubweteke, useme kwa kuwa nimeota hivi basi wacha nilale, pesa zitanijia. Hapana. Naamini mpaka hapo utakuwa umejifunza mengi kuhusiana na ishara za kitajiri katika ndoto. Nikusihi tu hakikisha una like video hii na kusubscribe ili usipitwe na video zetu nyingine zinazofuata. Kama utakuwa na swali lolote niandikie hapo kwenye comment. Asanteni sana.